Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu amesema vituo vyote vya kuuza vileo vitafungwa wakati wa uchaguzi ili kuzuia uwezekano wa vijana kutumika vibaya na wanasiasa wenye nia mbaya wakati wa uchaguzi.
Na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ameangazia suala hilo.
Viongozi wa vijana wapatao 500 kutoka kaunti ya Uasin Gishu walikongamana mjini Eldoret kwenye hafla iliyoleta pamoja wadau mbalimbali wa kueneza amani, haswa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Na kwa kuwa mihadarati na matumizi mabaya ya vileo huchangia vurugu, taasisi mbalimbali zikapendekeza marufuku ya kuuza pombe wakati wa uchaguzi.
We will ensure that day we will close the bars. Young people have also mentioned about Mama Pima. We will ensure even those areas won't be operational that day, so that we ensure we will be dealing with a sober citizen.
Kauli hiyo ikaungwa mkono na baadhi ya wadau waliohudhuria.
Sasa pendekezo lilotolewa na sisi na mimi nimeliunga mkono ni kwa kuwa mabaa na sehemu zote za vileo zifungwe kabla ya siku moja na baada ya siku 3.
Wakati huo huo, vijana wametakiwa kuwa makini na kujiepusha na wanasiasa wenye nia ya kutaka kuwatumia visivyo, huku wakisema wengi wao hutumia vileo kama chambo cha kuwavutia vijana.
Kama shirika tunaunga kuweko na utulivu wakati wa kuamkia siku ya kupiga kura, ili tusije tuwe na visa ambavyo vijana wanalewa, wanapewa pombe na wanasiasa ili kuenda kuleta rabsha wakati wa uchaguzi.
Ukitumia pombe, ukitumia bangi, wakati kama huu unatumika rahisi. Pia wakati yenye umelewa utasahau kuamka kwenda kupiga kura. Wakati yenye umelewa ukapata blackout, ID hupotea. Sasa hutakuwa na hiyo ya kuweza kupiga hiyo kura yenyewe.
Shirika la NACADA litaendesha kampeni hiyo katika kaunti zingine 14 nchini. Gabriel Kudaka, NTV.